Nzuri, asilimia kama 99 hivi ya mapendekezo ya mwalimu yamezingatiwa. Umeona tumesajili wachezaji kwa mfano kama Aishi, kocha alitaka goalkeeper anayemwamini sana. Tumeongeza Boko, tumemsajili na Erasto na Shomari. Hawa kocha Omog anawajua, amekaa nao Azam. Na kwa sababu walikuwa wamemaliza mikataba yao na kocha alisema if kama mnaweza kuwasajili hawa watanisaidia. Nataka wachezaji wenye uzoefu, wenye nidhamu, lakini wanaweza kunipa matokeo. Tumemleta Okwi. Okwi kocha anamfahamu vizuri sana. Unajua umemuondoa mchezaji kama ameondoka mchezaji kama Ajibu amekwenda Yanga. Nani mbadala wake? Ni lazima utafute mtu ambaye anacheza kwa staili ile au zaidi ya vile. Ndivyo tulivyofanya. Kuna wachezaji kama Banda amekwenda kucheza South Africa. Ilikuwa lazima tutafute fullback mwingine wa kushoto, ana left footer ambaye tumempata Mwambeleko. Manyika na Dennis tumeona wakapata uzoefu kwenye clubs nyingine. Kwa hiyo lazima tulete competent goalkeepers ambao tumemleta Nduda ambaye kutakuwa na ushindani baina yake na Aishi kwa sababu wote hao ni magolikipa wa timu ya taifa, namba 1, namba 2. Kwa hiyo mimi nadhani timu yetu tumeisajili kwa matakwa ya technical bench, lakini na kwa mipango iliyopo kwa msimu unaokuja, lakini na kwenye CAF competitions. Unapokwenda kucheza CAF competitions, huhitaji tena wachezaji ambao wanakuwa wageni kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo utakuta kikosi chetu kina watu ambao ni muunganiko mzuri. Wapo vijana wadogo pale kina Yusuf Mlipili, kina Mwambeleko hao, lakini tuna lundo la wachezaji wana experience, wanaokwenda kujua nini wanataka na nini mahitaji ya club.
Pale anakataa nini pale? Mohamed anaingiza kule karibu.
Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.